The Weekend. The Weekend.
The weekend.
Tembelea YouTube channel ya HBTV. Of course, The Weekend is on air.
The weekend.
Andika HAS BILLION kwenye YouTube channel.
The weekend.
Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea.
The weekend.
Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia.
The weekend.
The Weekend Show is right here. With me, Peter HAS BILLION, of course.
The weekend.
The Weekend.
The weekend.
Yeah, what's up TZ Tanzania? Of course naitwa HB HAS BILLION, ndo majina halisi ambayo natumia kwa social media zote, Instagram, YouTube, Twitter, unaweza ukanikuta pia Facebook, pamoja na wale ambao tunakutana kwenye magrupu ya WhatsApp. Pale jina utakuta limeandikwa HB HAS BILLION. Moja kati ya story ambazo zimeweza kutrend leo nikaona ndani ya The Weekend Show ya hapa HBTV nikuletee ni kuhusiana na ALIKIBA pamoja na Von CHAKACHAKA. Tunafahamu zaidi kwa jina la CHAKACHAKA kwa sababu ndo maarufu zaidi, lakini uhalisia wa majina yake ni Von CHAKACHAKA. Jina lake halisi pamoja na jina la kisanii ambalo amekuwa akitumia kwenye nyimbo ambazo amekuwa akizitengeneza, na ni moja kati ya watu ambao kidogo ni wa makamo. Ukisema unajaribu kumlinganisha na moja kati ya Watanzania ambao wanafanya vizuri pia kwenye ulimwengu wa mziki hapa kwetu, basi straight out tutaenda moja kwa moja mpaka kwake mwanamama ambaye amekuwa akitengeneza nyimbo za asili kutoka kule Bukoba, Tanzania. Tunamjua kwa jina la Saida Karoli, moja kati ya wanawake ambao tunajivunia sana kwa sababu wanafanya mziki wa asili ambao haunaga mfano aisee. Ni moja kati ya nyimbo ambazo pia waga zinaitambulisha Tanzania kwenye nchi zingine Afrika pamoja na dunia kwa ujumla, kutokana na how it was unique, kutokana na namna gani ambavyo ulikuwa wa kiasilia zaidi. Hicho ndio kitu ambacho Peter HAS BILLION anaweza kukufahamisha kuhusiana na Von CHAKACHAKA pamoja na Saida Karoli, kwa namna gani ambavyo wanaweza akawa wanalingana ama wanaendana kidogo. Leo alikuwa Tanzania na alikuwa na exclusive interview na moja kati ya vipindi vikubwa sana 36 cha Clouds TV. Pale aliweza kutengeneza hiyo exclusive interview kuanzia asubuhi mpaka kufikia mida fulani hivi ambapo kilikuwa kinaisha. Na moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuviongelea Von CHAKACHAKA, aliweza kuelezea Watanzania juu ya show ambayo aliweza kuiandaa, naweza nikaita kongamano. Kama hujabahatika kuipata, unaweza ukapita kwenye account ya Instagram ya ALIKIBA, aliweza kuiposti na akaandika maneno marefu kidogo, ilikuwa ni kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, akawa ametuleta kwetu Bongo TZ Tanzania kama navyojaribu kumaanisha. Lakini kati ya vitu vikubwa ambavyo aliweza kuviongelea ambavyo HB HAS BILLION nikaona yes, this was the right time kuhakikisha kuwa anavileta kwenye masikio yako, ilikuwa ni kuhusiana na utambulisho wa kipindi kipya ama nyimbo mpya pia ambayo wameifanya kati yake yeye na ALIKIBA. Nyimbo inajulikana kwa jina la Akili ya Mama, na it was a long time tokea mnamo mwaka jana 2017 nyimbo hii iliweza kuachiwa na ALIKIBA aliweza kuonekana akiwa Afrika Kusini, na pale ndipo ambapo kuliweza kutengenezwa hii nyimbo kati yake yeye pamoja na mama yetu Von CHAKACHAKA. Akili ya Mama wanasema kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo tunategemea kuona inaleta impact sana hapa kwetu TZ na kwa watu pia ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania. Na baada ya kufanya hilo kongamano, Akili ya Mama ikawa ni moja kati pia ya event ambayo alitamani kuitambulisha na kuhakikisha kuwa watu wanaenda kuifahamu. LK ALIKIBA kupitia akaunti yake ya Instagram pia ameweza kuandika kuhusiana pia na hili tukio la nyimbo ya mama pamoja na kongamano lenyewe ambalo litakuwa linaendeshwa hapa Afrika na nje ya mipaka pia ya Afrika. Akasema kuwa atakuwa ni moja kati ya watu ambao watalisupport from in and out from now and then. Atakuwa anahakikisha kuwa hili kongamano linakuwa moja kati ya makongamano ambayo yanaleta tija kwenye maisha ya mama zetu na watu wengine pia ambao wanaweza wakaja wakafaidika kuhusiana na hilo kongamano. Kitu kimoja pia ambacho HB HAS BILLION kwenye The Weekend Show naweza nikakuletea kinahusiana na namna gani ambavyo Von CHAKACHAKA ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram baada ya kukumbatiana na Amina Rikesh, jina halisi la mke wa ALIKIBA ambaye ameweza kumpata kwa siku chache sana ambazo zimepita. Nakumbuka ile ndoa ilikuwa ni moja kati ya ndoa ambazo zilikuwa ni nzuri zilizofungwa kule nchini Kenya, na alipoweza kuja hapa Tanzania pia hiyo ndoa iliweza kufana baada ya kuungana kati yake yeye na Abdu Kiba mdogo wake, wote wakawa wamefanya sherehe ya pamoja kwa ajili ya kuazimisha siku ile ya ndoa. Na kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika ni kwamba ameweza kujivunia sana kukutana na Amina Rikesh, Akajivunia sana pia kukutana na Alikiba, akawa amempa sifa zake nyingi sana kwa kusema kwamba ni kijana pekee ambaye ametokea kupendezwa naye na namna ambavyo amekuwa akiendesha kazi zake za mziki, uwezo wake binafsi, maadili yake ambayo amebahatika kuwa nayo, vikawa ni moja kati ya vitu ambavyo Alikiba ameweza kujipatia credit kubwa sana kutoka kwake Von Chakachaka. Nikaona HB has been, of course, kwa nini sikuletee bwana kupitia The Weekend Show ambayo nitakuwa nakuletea kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kuhakikisha kwamba nakupa update juu ya vitu ambavyo vimepita na vitu ambavyo vinaendelea within a weekend. Kama ni kwa mara yako kwanza utembelea hapa ndani ya HB TV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza. Officially utakuwa ni mwana HB. Asante. The Weekend, The Weekend,
The Weekend.
The Weekend, The Weekend.
The Weekend.
Tembelea YouTube channel ya HB TV. Of course, The Weekend is on air. The Weekend. Andika HAS BILLION kwenye YouTube channel.
The Weekend.
Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea. The Weekend. Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia.
The Weekend.
The Weekend Show is right here. With me, Peter HAS BILLION, of course.
The
The Weekend. The Weekend.
The Weekend.